Ni kwamba rais anafanya mambo mazuri sana na makubwa, lakini kinachowafikia wananchi ni kichache kuliko uhalisia. Sijui kama mmenielewa. Yaani ni kwamba miradi anayotekeleza ni mingi na mengine imeshamalizika, lakini wananchi walio wengi hawajui. Umeelewa? Kwa sababu miradi inatokana na ilani ya CCM. Ilani ya CCM ndio mkataba kati ya serikali na wananchi. Sasa ukiangalia ile ilani ilivyotekelezwa kwa kipindi chake, yako mambo mengi sana mazuri yamefanyika, lakini wananchi walio wengi hawajui kama kuna baadhi ya mambo mengi yamefanyika. Mimi huwa sipendi kumtenganisha kimaendeleo. Mimi ninachojua ni kwamba maendeleo yamefanyika na viongozi wetu wote waliopata kuongoza nchi hii. Lakini sasa tunamzungumzia rais aliyopo ambaye ndio anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi wa Tanzania. Mfano, Rais Samia alikuta lile daraja la Tanzanite lilikuwa halijakamilika, lakini amelikamilisha vizuri kabisa. Na ukienda Dar es Salaam ukapita kwenye lile daraja utagundua kwamba yako maendeleo yamefanyika chini ya serikali yake. Lakini mtu aliyeko kule Nanjilinji, akienda mtu akaenda Nanjilinji akasema rais wa awamu ya sita hajafanya chochote, si atamuelewa? Kwa sababu yule mtu wa Nanjilinji hajaenda kuambiwa kwamba Mheshimiwa Rais Samia amefanya moja, amefanya mbili, amefanya tatu, amefanya nne. Kinachofanyika, yani hata viongozi wenyewe wa chama yani siasa ya Tanzania haielezei mazuri yaliyofanywa na serikali yao, ikiwemo hata chama chenyewe. Unakuta chama kwenye mikutano yake ya siasa 90% wanazungumzia upinzani. Wananchi wanapaswa uwaambie kwamba mwenyekiti wa chama tawala na rais wetu wa nchi amefanya moja, na wanaona amemalizia lile daraja la Tanzanite. Ikiwezekana hata unatengeneza vifurushi kama hivi, wananchi wanaenda kuonyeshwa kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yanatengenezwa mambo ambayo wananchi wanayaona kwa karibu, yaani mwananchi ayaone kwa karibu, kweli Mheshimiwa Rais kafanya moja mbili tatu. Wale wanaopitia na miradi wanaona hawana shida, lakini kuna wale ambao wako mbali, pengine mradi ambao kama huu wa daraja la Tanzanite huko Dar es Salaam, mtu yuko Musoma kule Bunda, akienda kupotoshwa pale mambo ya ovyo ovyo anaweza akaelewa na kaamini. Lakini mimi ngoja nikwambie, mimi ni mmoja ambao watu ambao nilifuatilia sana maendeleo ya nchi yetu kwa mara ya kwanza labda kwenye utawala wa awamu ya 4 na awamu ya 5, ndio hapo nilichangamka kwenye swala la kufuatilia siasa pamoja na maendeleo ya nchi yetu. Huko nyuma nilikuwa sio sana, lakini mfano angalia hii miradi, nikuonyeshe tu, hii ni miradi. Ni miradi kwa mfano, kuna mradi labda uboreshaji wa shirika la ndege la taifa. Huu mradi Mheshimiwa Rais Samia ameongeza, ameuboresha zaidi. Yaani alipokuta umeishia, yeye akaboresha zaidi. Watu wanatakiwa waelezewe kwamba ameendeleza kile ambacho ilani ya chama na rais aliyekuwepo mtangulizi wake walifanya. Walipoishia Mheshimiwa Rais Magufuli, Rais Samia akaanzia hapo amemaliza. Nimeanzia daraja la Tanzanite kwa mfano, Limekuja uboreshaji wa shirika la ndege la taifa. Lakini kuna mradi kwa mfano huu mradi wa kuunganisha mikoa yote katika gridi ya taifa. Kumbuka maeneo ya Kigoma huko, Rukwa, Katavi, mambo mazuri yamefanyika kwenye upande wa umeme. Lakini kuna elimu msingi. Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Lakini Mheshimiwa Rais Samia amekwenda mbali zaidi mpaka kidato cha 6. Watu hawaelezei sana haya, na sijui ni kwa nini hawaelezei. Mheshimiwa Rais Samia ameendeleza ujenzi wa miradi yote ya kimkakati, yote yote ya kimkakati. Daraja la Kigongo Busisi karibuni hapa pia litamalizika. Kulikuwa na meli za Victoria pale karibia zinakaribia kumalizika. Miradi ya kimkakati nazungumzia. Kwa mfano kuna huu mradi wa kusambaza maji katika miji 24. Yaani kuna vitu vinafanyika lakini watu hawasemi. Kuna mradi wa kupeleka umeme vijijini REA. Kuna mafanikio yapo. Na ukiangalia sasa hivi umeme kwa mfano, sasa hivi shida ya umeme ni kama umeme haukatiki tena. Yaani serikali ya Rais Samia inakwenda kutatua tatizo sugu la kukatika kwa umeme, lakini watu hawazungumzi. Mradi wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kuna wanaita programu endelevu ya huduma za maji vijijini na usafi wa mazingira katika mikoa 17. Hii mradi yote haisemi. Kuna mradi wa kufua umeme wa Kinyerezi, yani Kinyerezi 2 megawati 240. Kuna daraja la Kigongo Busisi kama nilivyokuambia, kilomita 3.2, na kuna ukarabati wa njia kuu za reli kupitia mradi wa TIRP. Miradi ni mingi. Kuna upanuzi wa bomba la maji kutoka Ziwa Victoria hadi mkoa wa Tabora, Igunga, Nzega, yani mkoa wa Shinyanga, Tabora, na kulikuwa na mpango waje mpaka Dodoma. Yani hivi vitu vinatakiwa mtu sio unasema kutoka kichwani, unawaelezea watu kwa kuangalia karatasi na miradi ipo. Kwa mfano kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira jijini Arusha, halisemi sana hii pia. Programu ya maendeleo ya elimu yaani kuna vitu ambavyo vipo vinafanyika vizuri lakini havisemi. Mradi wa kufua umeme wa Kinyerezi wa kwanza, kuna kuboresha maji katika jiji la Dar es Salaam. Kuna miradi mingi. Mradi wa mabasi ya mwendo kasi, mimi kwa juzi Dar es Salaam hapo, nilikuwa juzi Dar es Salaam. Ukianzia barabara hii ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi unakwenda maeneo ya Tegeta huko Kunduchi, barabara inajengwa vizuri. Kuna Gongo la Mboto, ni mabasi ya mwendo kasi haya, lakini kuna Mbagala, Kariakoo, Posta, Mbagala. Kazi zinafanyika na zinaendelea, lakini ni wachache wanaoweza kuzungumza. Ukizungumzia miradi ambayo inafanyika kwa ujumla ni mingi. Ukiangalia reli ya SGR hii kwa mfano, Mheshimiwa Rais ameendeleza kwa weledi mkubwa sana. Ukiangalia kituo kile cha Magufuli cha Dar es Salaam, ukija kituo cha Kikwete cha Morogoro, ukija kwa mfano kituo cha Samia hapa Dodoma, na ukiangalia mwingiliano wa usafiri ule, unajua mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Rais Samia kuna vitu vikubwa sana amevifanya, lakini havielezewi kwa undani, kwa sababu uongozi ni ushirikiano na uongozi ni kupokezana vijiti. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu, lakini lengo ni nini? Lengo lao ni moja tu, kwamba kuiletea nchi husika maendeleo. Sasa ukiangalia watalii sasa wanaotumia reli ya SGR, kuna manufaa makubwa sana kutokana na hii reli ya SGR kwa mambo ya utalii, kwa mambo ya biashara, kwa mambo ya kilimo, maana baadaye kuna mabehewa ya mizigo yataanza kazi, kuna mambo mengi yatafanyika kwenye ile reli. Na ukisafiri na ile reli kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, sasa tena sio tatizo. Yaani Tanzania imekuwa nchi ambayo sio tena issue ama tatizo kutoka Dodoma kwenda Morogoro ama Dar es Salaam ama Pwani. Ni kitu cha kawaida tu, dakika chache umefika. Hayo ndio maendeleo ambayo tunazungumzia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuna mambo anayafanya, lakini kuna gap kubwa sana kati ya wananchi na hayo mambo anayoyafanya. Kuna gap kubwa, ni kubwa sana, ambayo kama serikali mimi nawashauri jaribu kubadilisha utaratibu namna ya kupeleka information kwa watu, kupeleka information maendeleo aliyofanya Mheshimiwa Rais Samia kwa raia, ili wale wananchi waelewe. Unakuta yaani haiwezekani unapokuwa unaelezea kitu chenye uhalisia kama SGR, kama shirika la ndege, kama mambo ya demokrasia ambayo yapo sasa kwa uwazi sana, bila kwa kutumia, bila kuwa na uthibitisho. Sasa hivi vithibitisho ni vingi tu. Watu waende pale kwenye SGR watengeneze vipindi kwenye TV, kwenye maredio, waangalie abiria wanaotoka kutoka Dodoma, Morogoro, Pwani, Dar es Salaam, waangalie waruhusu waandishi wa habari wapite mle kila wakati na isambae kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu dunia inahamia huko, kwenye magazeti mbalimbali, ziandikwe makala mbalimbali, ni kitu gani ambacho Mheshimiwa Rais amefanya ili wananchi waweze kuelewa. Tunaenda kwenye uchaguzi mzee wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu. Kizazi hiki ni kizazi cha wasomi, watu. Unapokuwa unamwambia msomi mwenye ngazi ya degree au diploma au form 4, form 6, lazima uwe na uthibitisho, aidha aone kwa macho ama kipeperushi ama brochures na vitu kama hivyo. Ni ngumu sana kudanganyana sasa hivi, lakini Mheshimiwa Rais amefanya vitu vingi vikubwa sana ambavyo havisemwi. Na sisi ambao tunajitahidi kushauri kama hivi, utasikia anajipendekeza huyo, muda wake ulishapita. Jamani, kwani mimi nishawahi kuwa kiongozi? Mimi sijawahi kuongoza sehemu yoyote. Wao wanasema wewe ushapita wewe muda wako. Mimi sijawahi kuwa kiongozi wa nchi hii kwa eneo lolote lile. Tunafanya haya kwa nia njema tu ya nchi yetu, viongozi wetu na serikali yetu. Na mtu anapofanya mambo mazuri lazima tuseme. Sasa kama rais anafanya mambo mazuri na ni rais wa nchi, kwa nini watu wasimzungumzie? Kwa nini watu wasitoe mifano kwamba amefanya 1 2 3? Barabara nyingi tu amejenga ukanda huu wa nyanda za juu kusini, lakini watu hawasemi sana. Watu wanasafiri tu, wana kazi ya kusafiri tu na wanasafiri tu. Kwenye ukusanyaji wa mapato leo tunakusanya karibu trilioni 2 point karibu 3 plus. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ifikie kipindi rais tuseme tu kwamba kuna vitu amefanya vizuri, na yeye ni binadamu pia. Rais naye ni binadamu na lazima tumzungumzie mbali na nafasi yake kama rais, lakini pia ni binadamu. Sasa lazima pia apewe heshima yake kama kiongozi mkuu wa nchi, bila kuangalia dini, kabila, kanda au jenda. Ni kiongozi mkuu wa nchi, lazima tumzungumzie. Na amejitahidi kusikiliza mambo mengi ambayo raia wanashauri, Mheshimiwa Rais anatekeleza. Mambo mengi amemshauri anafanya. Mimi naona sisi wengine tuko kimya tu, tunaangalia mambo yanavyokwenda, lakini sio kwamba hatuoni mazuri. Yako mazuri yanayofanyika, yako mazuri mengi. Kwa hiyo ukiangalia vyuo vikuu, tangu achukue nchi pia sijawahi kusikia mimi mwanafunzi analalamika kuhusu bugu. Inaweza ikachelewa kwa matatizo ya kimifumo, lakini sio kwamba ndio unakuwa utaratibu. Hapana. Kuna vitu vingi vinaenda vinafanyika vizuri tu. Kwa hiyo ifikie kipindi nadhani tu appreciate kwamba Mheshimiwa Rais yako mambo mazuri anafanya, na lazima kama Watanzania tuwe na utaratibu wa kusema yako mazuri anafanya. Tumeshuhudia kuna watu wakiharibu kwenye uongozi, ambapo ndo Watanzania wengi wamekuwa wanapigia kelele sana. Tangu mimi nianze kumfuatilia Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani, ameshatumbua watu wengi sana kwa uzembe.
Wengi tu, lakini watu hawa appreciate hilo pia. Watu wanataka mtu akifanya kosa hapo hapo basi, hapana, lazima utafiti ufanyike, kuwe na uthibitisho, na ikishathibitika mtu anachukuliwa hatua. Na kumbukeni pia hatua zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu, kwa sababu Tanzania inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Katiba ndio sheria mama. Kwa hiyo kwa mimi nilivyoangalia Mheshimiwa Rais wetu, ukweli anao utu ndani yake. Ana hekima, ana huruma, ana utu ndani yake. Na hata Chadema ni mashahidi baadhi wa utu upo. Ningekuwa mimi wakati mwingine huwa nasema lazima uende kwa mkono wa chuma. Wakati mwingine ukitaka kusukuma mambo yaende, lazima yaende kwa mkono wa chuma. Wazungu wao walikuja huku wakachukua watu weusi wakaenda kufanya maendeleo huko Ulaya. Wanawatumia watu weusi wamepata mafanikio. Ulikuwa ni mkono wa chuma, ndio maendeleo unayoona Ulaya na Marekani na China. Ulikuwa ni mkono wa chuma. Walipopata maendeleo wao wakaja kwetu sasa, wanatuambia bana, punguza hii, punguza kasi hii. Ni wajanja wale. Ni wajanja wale. Wanakuja wanachukua dhahabu na wanachukua baadhi ya vitu, wanaturudishia sisi, wanatuuzia. Wakati mwingine unaweza ukadhani mkuu wa nchi mwenye kosa, lakini urais ni taasisi. Kuna watu amewakasimu madaraka. Kama kuna kitu kinafanyika nje ya utaratibu, kuna mkuu wa hiyo idara, au kuna mkuu wa hiyo kurugenzi, kuna mkuu labda wa hiyo taasisi, kuna mlaumu vipi rais? Na rais mara nyingi akiona watu wanavunja sheria na taratibu, anachukua maamuzi. Na tumeona anachukua maamuzi mengi, na tumeona hata juzi hapa kaondoa mawaziri, hata kwenye chama anachukua hatua. Kwa hiyo tufikie kipindi tuzungumze ukweli, na unapokuwa unataka kuzungumza ukweli, ndugu yangu, usiogope kusemwa. Watanzania ni hodari sana wa criticize, kukosoa. Hata kama wanafanya jambo jema kwa maslahi yake, atakukosoa na atakupinga. Wakati mwingine lazima ukubali tu kwamba kukosolewa ni jambo la muhimu na ni jambo la kawaida. Wewe songa. Wakati mwingine nilikuwa kusikiliza hotuba ya mwalimu, anasema unajua, unapoamua kufanya maendeleo usigeuke nyuma. Ukigeuka nyuma unageuka jiwe. Kwa hiyo watu waseme, waseme, waseme kwenye kushauri, kama kuna jambo jema chukua, lakini unaposema tunataka kutekeleza kitu fulani kwa maslahi ya Watanzania kwa miaka 50 100 ijayo, fanya. Usisikilize kelele ya mtu, kwa sababu Watanzania wapo waliopo, kuna watakaopita, wanakuja wengine, wanakuja wengine. Sasa maendeleo lazima yafanywe kwa kuangalia kuanzia miaka 10, 20, 50, 100 mpaka 200. Wazungu wao waliplani hizi mambo ya maendeleo kwa miaka mingi sana. Ndio maana walikuja wakawachukua mababu zetu huku wakawapeleka Ulaya, wakajenga miji yao, wanachukua dhahabu zetu, wanachukua misitu yetu, wanachukua mafuta yetu, wanachukua rasilimali zetu zote, wanapeleka Ulaya. Wanyama kule Ulaya kwa na wanyama wazuri. Ifikie kipindi kwamba rais anapofanya jambo la msingi tu appreciate, tukubali kwamba anafanya mambo mengi mazuri na tumpe sifa zake. Tumpe sifa zake. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba ukitaka kuleta maendeleo kwa Tanzania ama Afrika ama duniani, wakati mwingine lazima uwe na roho ngumu na roho ya chuma, kwa sababu kelele inaweza kuwa nyingi. Watangulizi wangesikiliza kelele mpaka leo tusingekuwa na SGR au lile bwawa la umeme. Amekuja Mheshimiwa Rais aliyefuata, ametekeleza na amemaliza, bwawa la umeme linakaribia kuisha, SGR watu wameshaanza. Kwa hiyo ifikie kipindi unapokuwa una plani kwamba tunataka kufanya jambo kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya taifa, fanya bila kuangalia kelele ya mtu, bila kuangalia si nini. Cha msingi ni kwamba unajua unafanya kwa maslahi ya wananchi na kwa maslahi ya taifa, kwa sababu unatengeneza jambo ambalo litakaa kwa miaka 100 ijayo. Hatukuwahi kuwa na reli yetu sisi kama taifa, ilikuwa ni reli ya Mjerumani, si Mwingereza. Lakini leo tuna reli yetu, tunajivunia wenyewe, tumejenga sisi kama Watanzania, sisi kama raia. Tuna bwawa la umeme pale. Tulikuwa tunategemea tuna mitambo fake fake, wahuni wahuni wanaita mitambo hapa wanapiga hela. Lakini leo tuna bwawa letu pale, megawati 2000 karibu na 15, 2015. Itatusaidia ile miaka mingi ijayo. Hii reli ni ya miaka 100 mpaka 200 ijayo.
Kwa lazima tu appreciate baadhi ya mambo. Mheshimiwa Rais Samia yapo mambo kayafanya. Maana haiwezekani useme tu kwamba nafasi hizi leo upo wewe, kesho yuko huyu, kesho yuko huyu. Uongozi ni koti la kuazima, naweza nikarejea maneno hayo. Na uongozi haupaswi kujivuna sana. Yaani wewe uonekane kwamba wewe ndio wewe kila kitu, hapana. Duniani hapa pia lazima uangalie kwamba ni mapito. Ni mapito tu. Kwa hiyo lakini pamoja na kwamba duniani hapa ni mapito, lazima ukiwa kiongozi na ukipata nafasi ya kuwa kiongozi, tekeleza maono ya aliyekuteua, tekeleza maono yake aliyekuteua na kusikiliza aliyekuteua. Lakini pia wewe unaongeza ubunifu wako binafsi uliozaliwa nao ili uweze kuwaletea Watanzania wenzako maendeleo bila kuvunja sheria na taratibu za nchi. Binadamu sisi sio kwamba ni malaika au ni miungu, na sisi tuna mapungufu na pia tuna makosa. Wakati mwingine tusihukumiane kana kwamba wewe unayemhukumu mwenzako huna mapungufu au huna makosa. Binadamu wote tuna mapungufu na lakini pia tuna mazuri yetu. Unaweza ukaacha mabaya ukazungumzia mazuri. Mwalimu Nyerere bwana asiwe na makosa, yeye sio malaika wala Mungu. Ameongoza nchi hii na amefanya harakati za nchi hii. Leo tuko huru, tunajivunia, tuna rasilimali, tuna kila kitu kwa sababu ya Nyerere na Karume. Wametunza hizi rasilimali, lakini pia walikiri kwamba na wao pia walikuwa na mapungufu. Why not me au mtu yeyote? Kwa hiyo tusipende sana kulaumu kwamba wewe kana kwamba wewe huna mapungufu. Wote tuna mapungufu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tu